Anamuomba Mungu ili apate hela, asiye na nguvu anamuomba Mungu ili apate nguvu, au anaenda kubeba vyuma ili awe na nguvu. Lakini vile vile Yanga tulikuwa tunatamani kufungwa siku moja, kwa sababu tumefanya hii unbeaten. Tulipofika 49 tukaona kabisa sisi tuko sawa na Arsenal. Kwa hiyo nini tunatakiwa kukifanya? Tunachotakiwa kukifanya sisi ni kukubali kufungwa. Je, maumivu ya kufungwa hatujawahi kuyaona. Tutayaonaje maumivu ya kufungwa? Watu wakifungwa wanakuwaje? Wanakuwa miili inanyong'onyea, miili inachoka, wanasikia kizunguzungu, kichefuchefu, au wanasikia nini?
Mlijisikiaje nyewe?
Tulipofungwa ndo tukaanza kuona sasa, kumbe watu wakifungwa wanakuwa miili kidogo inachangamka. Lakini wenzetu timu nyingine zilikuwa zinatamani nao kwa sababu hawakuwahi kucheza mechi 49 bila kufungwa. Kwa hiyo na wao pia wakawa wamepambana kuhakikisha yani wao wanatamani kucheza bila ya kufungwa na wao. Sisi tumetamani kucheza kwa kufungwa, wao wenzetu wametamani hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndio, katika mchezo wa leo tumeona kwamba mlikuwa mnashinikiza mpaka sababu ya Bernard Morrison ikaweza kufanyika. Yanga hatujaizoea hivi kwa sababu Yanga mara zote imekuwa inapiga mpira ambao inawazidi wapinzani. Leo mlipotea wapi kidogo mpaka kabla ya kupata lile goli?
Sisi mimi nafikiri kitu kikubwa ni kimoja tu. Kitu kimoja ambacho tunaweza tukakisema ni kwamba hata wao wamekuja wamejipanga pia. Timu ya Magereza ilikuwa imekuja imejipanga kwamba inakuja kucheza mpira. Kwa hiyo mpira ulikuwa mgumu na mazingira yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo katika ule ugumu ambao sisi tumekutana nao, tumekutana na watu ambao wamepambana kwa uwezo wao, lakini Wandengereko wanasema kifo kimbonaga. Yaani kifo kimeumbwa, ni kama kufa tu, kwamba muda wa kufa ukifika utakufa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashinikiza Morrison aingie, ni kwa sababu kuna sehemu fulani tuliona kuna upenyo ule ambao Morrison akiwepo ana uwezo wa kufanya kitu, na ukweli alipokuwepo akafanya kitu na kimepatikana. Lakini pia nawapenda ni wataarifu wa Tanzania watambue mpinzani wetu katika Tanzania hii hadi sasa ni Ihefu peke yake ndio mpinzani wetu. Timu nyingine zo wengine wanabaki kuwa watani tu.
Ukiwa na maana gani? Una maana gani?
Tutataniana, ukituona tutajambishana, tutakushika huku utaruka.
Kwa maana Simba na Azam.
Azam sio mtani wetu.
Simba
Simba au Simba ndio wale watabaki kuwa watani, lakini sio wapinzani wetu. Sisi wapinzani wetu wakubwa ni Ihefu.
ndio.
Tukikaa sisi tunawaza kuhusu Ihefu na tunawaza hata raundi ya pili tutacheza nao vipi, kwa sababu ndio timu ngumu, ndio timu kali, ndio timu sumbufu iliyoweza kutusumbua.
Zambia itawatafuna mboto milioni 20, milioni 10 wameikosa Tanzania Prisons. Dakika ya mwisho kabisa.
Ndo wajifunze mara nyingine, kwa sababu unajua ili uipate hiyo hela pambana ushinde kwanza. Wale Tanzania Prison walikuwa wanajiangusha sana. Unaanzaje kujiangusha? Kuna dakika 45 nyingine za pili unajiangusha mapema namna hiyo. Angalia watu wenye akili zao timamu. Tumepata goli, Biala kaanguka baadaye, bado dakika moja mpira kuisha, endo kaanguka, katibiwa dakika zake 5, refa akaongeza 2, ukijumlisha unapata. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, na sasa hivi ukiona kwamba mtu mwingine anaongoza ligi basi ujue Yanga hajacheza.
Ndio, sasa hivi mnaongoza ligi, lakini nataka tuzungumzie katika zile harakati mbio za ufungaji bora. Tunaona pale Moses Phiri amemfikia Fiston Kalala Mayele. Uliwahi kunipa hao bora wao, lakini inavyoonekana Moses Phiri kwamba kama kamatiki.
Yaani cha kwanza sisi tunachoangalia taifa letu. Taifa letu ni Young Africans. Yanga kwanza tunataka tuchukue ubingwa, alafu hichi kiatu kinafuata. Tukishajua sasa tumejihakikishia tuna mazingira mazuri ya kupata ubingwa, basi itakuwa vizuri na hakuna tabu yoyote. Yeah.
Watani zenu unawaambia nini sasa?
Watani nawaambia tu kwamba tuendelee kujambishana, na sasa hivi nakushauri mshabiki wa Yanga popote utakapopita, ukikutana na mtu amevaa jezi ya Simba popote, mjambishe. Wana midadi, wanaruka, huwa wanastuka sana. Kwa hiyo ukiwajambisha wanaruka watu wa Simba. Popote utakapomuona shabiki wa Simba popote, ukiona amevaa jezi, kama hajavaa jezi achana naye, lakini mwenye jezi mjambishe, hakikisha anaenda kuivua. Mjambishe mara 68 kwa siku.
We, Izabie.
Yeah. Eza kitoko. Yeah.
Kitoko makasi.
Kitoko makasi. Hii ndio Yanga.
Ina unbeaten 49.
Na ndo tumeanza tena upya. Yaani ile tumeanza upya. Tumeanza upya ndo hii. Tumeanza hapa. Tukishatoka hapa tunaendelea na unbeaten.
Zilikuwa 49 na tutataka tukakae vizuri na FIFA tuangalie kama kunatokea mtu mmoja anakuja kuharibu utaratibu, nini kinafanyika, inafutwa ile tuendelee au vipi? Kwa hiyo tutawasikiliza pia na FIFA kwa sababu tayari tumeshatuma barua. Tumetuma barua FIFA kuwauliza maswali yetu juu ya tulikuwa na unbeaten 49 ile ya 50 tukaipoteza. Je, mnasemaje kama mtu mmoja anakuja kuchafua doa tufanyeje? Wakituambia tumieni sabuni za zenye mapovu mengi ili mfute pale, tunaona utaratibu utakaokuwa vipi, tunawaondoa wale. Ina maana ile kufungwa kwa EF inaweza ikafutwa, tukaendelea hii ikawa ya 50. Ndio tunasubiria majibu ya FIFA.
Mmetuma wapi? Email au nini?
Kuna taratibu tumezitumia sisi kwa FIFA. Tunajua ni jinsi gani ya kukutana nao. Kwa hiyo walioahidi milioni 20, milioni 10 wao watajua wao. Na tunasema yeyote atakayekuwa anaahidiwa tutakuwa tunafanya hivi hivi. Na muda mwingine wanawaahidini kwa sababu wanajua uwezo wa kuipata hamna. Shuba Akenge mimi.
Mbona EF waliahidiwa?
EF hawajaahidiwa. EF ni wakubwa wenzetu. Yaani wana mpira mzuri kama sisi.
Kwa hiyo mlizidiwa siku ile.
Wanaucheza, wanacheza mpira mzuri sana.
Siku ile mlizidiwa.
Tulizidiwa, wana mpira mzuri sana EF. Kwa hiyo ni wakubwa wenzetu kuliko hao wengine, kuliko makolo. Oh, hao ndo makolo. Kwa hiyo sisi wakubwa wenzetu ni EF tu, na EF wametumika kama Manchester United. Sisi tumetumika kama Arsenal. Arsenal walipofika unbeaten 49.
Hivi umechoka tena?